FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ndugu jambo,
Jambo ndugu mtangazaji.
unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Ali Mukindula Lebo, kiongozi makamu wa FEC Baraka.
Una ujumbe gani kwa wafanyabiashara wa Baraka kwa leo?
Bo, ujumbe ambao uliopo ndugu mtangazaji ni kuhusiana na kikao tulichokifanya na chef de bureau wa économie par rapport ya communiqué aliyoitoa ya kufanya contrôle économique kwa opérateur économique wa ville ya Baraka. Na kabla zile siku ambazo yeye alikuwa akiongea, sisi tulifika kwenye ofisi na tukakwenda kumuona na tukaongea naye tukamwonyesha, na ile siku hatukupata mwafaka au conclusion mulugha ya Kimombo. Ikaonekana leo tuje tena tukutanane samedi kwenye ofisi ya FEC hapa ambapo tupo, na tulipokutanana kupekua maandishi au maarrêté, ikakionekana kama kile anachokisema kwamba atakifanya contrôle économique ataifanya, analancer ile appel. Kwetu sisi tunaichukulia kama ile opération ilishakafanyika kulingana na maarrêté zenye tuko nazo, zenye yeye iko nazo.
Inamaanisha mnaogopa ile control?
Contrôle sisi hatuwezi kataa, sisi hatuwezi kataa ili labda ikuwe ingine sorte ya contrôle, lakini ile contrôle économique yenye anasema kama mimi nitafanya contrôle économique ya mwisho wa mwaka alishakaifanya, paske tuko na barua yake aliyotuandikia ya mwezi wa pili tariki 15, akasaini ile barua ya kusema kwamba anaanza macontrôle, na à travers ile tunakia fanya référence na maarrêté gisi nasema hatuna problème naye, vyote alishaka vifanya, paske mpaka saa hii tuko tunasema hapa mwezi wa 10 zile contrôle mpaka hivi anaendelea nazo. Sasa atuyue, on ne sait pas intention gani yenye limutuma aseme aweke ile communiqué ya mwisho wa mwaka. Tuko mwezi wa 10. Sasa mwisho wa mwaka inaishia ni mwezi gani ya kufanya hiyo contrôle?
Unapomwambia kwamba ile ukaguzi ambayo anafanya si halali tena, anawaambia namna gani?
Ile ukaguzi ambayo yeye anafanya sio halali, paske contrôle économique iko na njia yake, na zile njia zake za ile contrôle économique njo anatumikisha.
Mnapoongea naye anasema je?
Il faut kutumikisha porte par porte, secteur par secteur, na njo ana avance nazo kuanza kama mwezi wa pili pale alipoandikia ile barua. Sasa njo tunaishiwa labda tulete ingine matexte za mupya zenye zitatuconvaincre, puisque unajua ndugu mtangazaji, sisi ni wa partenaire wa gouvernement congolais, na parmi nos missions tuko pale juu ya kuaccompagner gouvernement kumaximiser ma recette. Si hatuko ba rebelle ya gouvernement, mais kenye kinakuya contraire na matexte, sie tunakatala kabisa, na ni hapo ndo kupo shida.
Kikawaida huo ukaguzi wake unafanyiwa mara ngapi kwa mwaka?
Ndio ndugu mtangazaji, kuko aina mbili za contrôle. Kuko contrôle de routine. Habari ya contrôle de routine sisi hatuyuaki kama FEC, juu ni contrôle ambayo inafanyiwaka kila siku bila sisi kujua. Mena contrôle économique sisi tunapashwa kuwa ukura ya hayo, na njo ile yenye alituandikiaka, na inakuwaka mara moja kumwaka na selon loi, na inasema inapashwa kuwa porte par porte, secteur par secteur.
Secteur par secteur.
Na imeshafanyika
Mena ilishafanyika, akose atuambie nilikuwa na sahau ingine secteur fulani au porte fulani, voilà pale tutamruhusu afanye kazi yake kama vile gisi sheria inasema.
kwenye vikao ambao mmeshaendesha naye, hamkufika kuelewana kupata mwafaka?
Tulifika kwenye kikao cha kwanza, ilikuwa kwenye ofisi yake. Ile kikao tulichokifanya kwenye ofisi yake ikatufanya sisi kukutanana leo. Na leo tulitoka quai de poisson, heureusement yeye chef de bureau ye peke njo alianza funga vitabu na kusema niko na mambo ingine naenda. Na ndio maana sisi tuliona hatuwezi kubaki kimya, Tuambie opérateur économique kwamba ile mambo hatuyakuwa ukura sisi kama FEC, akose labda iko na zingine texte zenye alisahau, atakia tuletea, tunazisoma na pale mambo inaenda vizuri.
Kama kiongozi makamu wa FEC Baraka, unawapa ujumbe gani wale wafanyabiashara ambao watapokea wale wajumbe wa économie kwa ajili ya hiyo contrôle?
Ujumbe ni kusema kwamba économie iko na maattributions zake na sisi hatuwezi zifunga kadiri na gisi sheria inasema, lakini ya kusema contrôle économique ya mwisho wa mwaka ile hapana. Kama iko na vingine afanye, mais yenye nasema juu ya contrôle économique ile hapana, juu alishaifanya na tuko na mapreuves zenye sie tuko nazo par rapport ya texte gisi nasema.
Wale wachuuzi wa chini sasa wajicomporte je ikiwa
FiziNews24, FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.